Asante sana kaka Simon. Kwanza nashukuru kwa namna ya kipekee kunialika, lakini pia kuniomba nizungumze. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza katika Wakili TV. Mimi kwa majina naitwa Godwin Simba Ngwilimi, ni wakili wa kujitegemea. Nina ofisi zangu Kahama mkoani Shinyanga. Kwanza ni wapongeze Wakili TV kwa sababu kwa kutumia namna hii nyenzo hii, manake tunatekeleza wajibu na majukumu tuliopewa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha Chama cha Mawakili kifungu cha 4 pale ambapo tunasema pamoja na mambo mengine tutashauri vyombo vya dola katika maana ya serikali, mahakama na hata bunge, lakini pia tutatetea umma. Kwa hiyo nawapongeza sana. Sasa kuhusiana na swala la mkataba wa bandari, mimi kama wakili lakini pia kama Mtanzania nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana tangu swala hili lilipoanza kujitokeza, na hasa lilivyoanza kujitokeza katika uwanja wa umma kwamba mkataba ule ulitoka, lakini baadaye mwisho wa siku wale mawakili Alphonse wale wadaawa Alphonse Lusako na wenzake watatu walivyokwenda mahakamani. Sasa labda niweke muktadha kwanza, kwa maana hiyo hiyo kwamba nitajaribu, pamoja na kwamba ni wakili na swala hili ni la kisheria, lakini mimi nitajaribu kwa kiwango kikubwa, na naomba kama inawezekana uniingilie au baadaye uniulize maswali ili kurahisisha kupeleka ujumbe wa haya maoni nayo yatoa. Sasa shauri hili ni shauri namba 3 la mwaka 2023 lililopelekwa Mahakama Kuu kanda ya Mbeya. Lakini kwa sababu ya asili yake, hoja za msingi zilizokuwemo katika shauri hili zilikuwa ni za kikatiba, basi linasikilizwa kwa mujibu wa sheria, linasikilizwa na majaji watatu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za kawaida, sheria yetu ya kawaida, Mahakama Kuu huwa inakaa na jaji mmoja, lakini katika masuala ya haki za msingi na wajibu wa msingi wa kikatiba, lakini pia katika masuala ya kikatiba, Mahakama Kuu katika awamu ya kwanza inakaa na majaji watatu. Kwa hivyo labda umma uelewe hiyo kwamba hii ilikuwa sio shauri la kawaida, lilikuwa ni shauri la kikatiba zaidi. Na kwa hivyo walikaa majaji Dunstan Ndunguru, Mustafa Kambona Ismail na Jaji Abdi Kagomba. Wadaawa wa pande zote mbili walioleta hoja mahakamani walikuwa ni Alphonse Lusako na wenzake watatu, wakiwashtaki mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia wakimshtaki waziri wa miundombinu na usafirishaji, lakini pia katibu mkuu katika hiyo wizara pamoja na katibu wa bunge. Na naposema bunge hapa kisheria kabisa ni namaanisha National Assembly, maanake kuna tofauti kisheria kati ya National Assembly na bunge, Parliament na National Assembly. Kwa hiyo hapa ninazungumzia, ninaposema bunge ninamaanisha National Assembly. Sasa hoja kuu kimsingi zilikuwa zinahusu nini? Hoja kubwa kabisa, wadaawa hawa wakisaidiwa na mawakili wao na jopo la mawakili wao walikuwa wanaleta hoja kupinga utekelezaji wa mkataba, au kama si mkataba, nitajadili baadaye mkataba, makubaliano, mkataba ulioingiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ile ya Imarati ya Dubai, kuhusiana na mahusiano na ushirikiano kuhusiana na uendelezwaji wa bandari na masuala mengine, na kwamba hoja yao kubwa ukirahisisha, ukiweka tu kwa ujumla wake, ilikuwa ni kwamba mkataba huo ni uko kinyume cha sheria, lakini pia uko kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa shauri mara ya kwanza lilipokuja, kulikuwa kuna majadiliano baina ya pande zote mbili, wakakubaliana hoja za msingi ni nini sasa hoja ambazo zitazungumzwa mbele ya majaji. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi Julai shauri lilisikilizwa na hawa majaji watatu, lakini tarehe 10 mwezi August uamuzi ulitoka. Sasa labda kwa sababu nimeona hukumu hii, nakala ya hii hukumu imesambaa sana katika vyombo vya habari, katika mitandao, na watu pengine wangependa kuisoma, lakini mimi sasa kama msaada, kama wakili, labda ningewasaidia kwanza, uniruhusu niwasaidie kuirahisisha tu. Imeandikwa Kiingereza. Kiingereza ni Kiingereza, kila mtu anaweza akasoma Kiingereza, ambaye anaweza kusoma Kiingereza, anaielewa lugha ya Kiingereza, anaweza akatafsiri na akaelewa, lakini labda tujikite katika hiyo jiografia ya hukumu yenyewe. Hukumu yenyewe ina kurasa 91. Sasa ukiangalia hoja za msingi zilizoletwa na hawa waleta hoja, hawa wadaawa, huyu bwana Alphonse Lusako na wenzake, ziko kwenye ukurasa wa 4 na wa 5. Mahakama ilizinukuu kama jinsi zilivyo. Lakini mahakama pia ilipitia viapo vya hawa wadaawa. Hoja zingine ambazo ni za nyongeza ambazo zinaleta mashiko katika swala hili ziko pia ukurasa wa 6 na wa 7. Kwa hiyo ukitaka kujua msingi hasa wa nini bwana Alphonse Lusako na wenzake walikwenda mahakamani, basi utaangalia ukurasa wa 4 mpaka ukurasa wa 7. Pale majaji wamezinukuu vizuri kabisa, nitazirejea hapo baadaye. Lakini kitu kingine cha msingi kabisa, ukiacha masuala ya utangulizi, ukurasa wa 9 mpaka wa 10, maswali mama ambayo mahakama ilijiuliza. Katika taratibu za mahakama zetu, shauri lolote linapotaka kuanza kusikilizwa, mara nyingi wadaawa pamoja na mahakama huwa wanakubaliana. Je, katika shauri hili, katika hoja hizi, ni maswali yapi ambayo mngependa mahakama iyatolee maamuzi? Kwa hiyo utaona pale kuna kwa lugha ya Kiingereza wanaziita issues. Sasa issues ziko ukurasa wa 9 na wa 10. Na hayo maswali ya msingi ambazo ni issues, hayo maswala ya msingi yako 6, nitayarejea baadaye. Sasa baada ya ukurasa wa 6, utaona ukurasa wa 11 mpaka ukurasa wa 45, mahakama imejikita kunukuu na kuzielezea hoja za wadaawa kama zilivyoelezewa na mawakili wao. Kwa hiyo ni ukurasa wa 11 mpaka 45 utaona majaji wanaelezea katika kila yale maswali, majaji wanaeleza upande wa waleta shauri wanazungumza nini katika hoja ya kwanza, katika hoja ya pili, katika hoja ya tatu na kadhalika na kadhalika, na wenzao wamejibu nini na hata kuleta rejea gani na kadhalika na kadhalika. Sasa ukitaka kupata uamuzi, maamuzi ya mahakama, mahakama imeamua nini? Yani katika kila hoja na katika kila swali ambalo wao walijipangia kulifanyia kazi, basi ni ukurasa wa kuanzia 45 mwishoni pale kwa chini kwa ukurasa 45 mpaka huo ukurasa wa 91. Sasa labda kitu ambacho kinajitokeza bayana ni kwamba mahakama mwisho wa siku ilitupilia mbali shauri hili. Na Jaji Mheshimiwa Ismail akimalizia pale katika ukurasa wa 91, anatumia lugha ya kiufundi, anasema suala hili, shauri hili ni tasa wa matunda, ni barren of fruits, kwamba halina mashiko. Lakini sasa labda kabla sijaanza kuziangalia hizo hoja zenyewe na nianze kuzichambua moja baada ya nyingine, kwa mtazamo wangu, kwa mashauri ya namna hii, kwanza nimeshaeleza kwamba shauri hili lilikuwa ni shauri la kikatiba linalohusu masuala maalum, masuala ya kikatiba. Kwa mashauri ya namna hii ambayo mara nyingi ni mashauri tunaita ya maslahi ya umma, maslahi nyeti ya umma, hoja zinazotolewa mara nyingi hazilengi wakati wote kufikia tu lile hitimisho, nani kashinda kesi. Kwa hiyo sio sahihi sana kusema kesi hii ilitupiliwa mbali. Of course mwisho ni dhahiri mwisho wa siku ilitupiliwa mbali, lakini ni muhimu sasa wananchi na wadau wengine kuiangalia hii hukumu hoja kwa hoja, swali kwa swali, ili kuona mahakama ilisema nini katika kila hoja, kwa sababu kuna mahali kadhaa ambako mahakama imekiri au imekubaliana na hoja za waleta shauri. Na labda hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho tutabidi tukiangalie hapo. Sasa mimi ninapoanza kuliangalia shauri hili, labda nianze kuangalia huo ukurasa wa 4, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5, waleta shauri wao wanasema mkataba huu umekiuka sheria za nchi. Kuna sheria ambazo wanazitaja pale, mojawapo ni hiyo sheria ya ulinzi wa rasilimali za taifa, lakini pia umekiuka katiba. Lakini wanasema pia kwamba mkataba huu una katika mazingira yake na namna ambavyo bunge lilifikia azimio la kuidhinisha mkataba huu au makubaliano haya, basi hawakukidhi matakwa ya kisheria. Lakini pia wanaendelea kusema kwamba upande wa pili wa mkataba huu, ukiacha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile Imarati ya Dubai ni moja wapo kati ya zile imarati za muungano wa dola za Kiarabu, ile United Arab Emirates, kwamba haikuwa na mamlaka ya kisheria, haikuwa na mamlaka ya kisheria, sheria za nchi yake yenyewe, lakini pia sheria za kimataifa, na kwa hivyo haikuwa na nguvu za kisheria za kuingia katika mkataba huu. Lakini pia wanasema kwamba haki za wananchi kushiriki kutoa maoni kabla ya bunge halijaridhia mkataba huu ilikiukwa. Na mtakumbuka ni pale ambapo bunge lilitoa taarifa kwa umma siku moja, na kwamba kesho yake watu wao wamefika Dodoma, au of course ilikuja ikatafsiriwa baadaye na Mheshimiwa Spika kwamba wangeweza hata wakatuma kwa njia ya njia nyingine za mawasiliano, lakini kutoa siku moja taarifa na siku ya pili kupokea maoni ya wadau Tanzania nzima kulikiuka hiyo haki ya wananchi kushiriki katika kutoa maoni katika mkataba huu.
Sasa kutokana na hoja hizi ukurasa wa 4 na wa 5, ndio mahakama sasa pamoja na wadawa maanake pande zote mbili wakakubaliana kuhusiana na rangi sita ambayo naomba ni yanukuu. Swali la kwanza ni je, mkataba huu unakiuka sheria za nchi? Na sheria za nchi nafikiri hapo nimezitaja. Mojawapo ni hiyo sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Lakini hoja ya pili ni je, mkataba huu ni au makubaliano haya ni mkataba kwa mujibu wa kisheria? Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni swali ambalo mahakama ilijikita kuuliza. Na hoja ya tatu, samahani, ngoja nirudi kwenye mkataba wangu. Hoja ya samahani, naomba nizirudie. Hoja ya kwanza ni je, kwa kuusaini, kuupeleka bungeni na kuidhinishwa na bunge, mkataba huu au makubaliano haya baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Imarati ya Dubai yalikiuka vifungu vile vya sheria hiyo ya uhifadhi wa rasilimali za nchi. Lakini namba mbili, je, umma ulipata taarifa ya kutosha kushiriki kutoa maoni kabla ya mkataba huu haujaidhinishwa na bunge? Na tatu, kama kuna vipengele pale, kama vipengele vya mkataba huu ambavyo wao walikuwa wanavibishania vinakiuka katiba. Na nne, kama mkataba huu ama makubaliano haya ni mkataba. Natumia lugha hizo mbili, mkataba, makubaliano. Kwangu mimi na kwa labda kwa watazamaji wetu sio swala la msingi sana, kwa sababu mkataba ni mkataba tu. Mkataba ni makubaliano yenye nguvu ya kisheria, lakini mwishoni tutakuja kuona mkataba huu ni mkataba, ni makubaliano au ni mkataba wa namna gani. Na hoja ya tano, swali la tano ni je, ibara ya pili na ibara ya 23 ya mkataba huu vinakiuka sheria ya mikataba ya Tanzania. Na hoja ya sita, swali la sita la msingi ilikuwa ni je, serikali hizi mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Imarati ya Dubai zilifuata utaratibu wa manunuzi ya umma, walikidhi matakwa ya sheria ya manunuzi ya umma? Hizo ndio zilikuwa ni hoja. Sasa kwa watazamaji wetu na wale ambao watakuwa na utashi wa kusoma hii hukumu au kuielewa kama ambavyo tunajaribu kuielezea hapa, hoja za namna gani mawakili walitoa hoja zao katika maswali yote haya ndio zipo zile kwenye ukurasa wa 11 mpaka ukurasa wa 45. Sasa mahakama iliamua nini kwa kila hoja? Sasa labda hapo ndio tuwe makini. Nilikuwa nafikiria labda tuende katika huo ukurasa wa, tuanze na huo ukurasa wa 45. Kuna kitu kimoja ambacho lazima nikiseme kabla sijazungumzia hizo hoja. Kwanza mimi nitumie nafasi hii kuipongeza mahakama. Kwa wanasheria nafikiri wataelewa na pengine wamekuwa wakijiuliza ni kwa namna gani mahakama ilipata mamlaka yake na kuitumia mamlaka yake katika shauri hili. Sasa ukifungua ukurasa wa 45 utaona Pale Mheshimiwa Jaji anaandika kwa niaba ya majaji wenzake, anaandika kwamba mamlaka tunayoyatekeleza katika shauri hili ni yale mamlaka ya ibara ya 108 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vinginevyo. Na kwa hiyo akasema sisi tunakaa kama mahakama ya kikatiba kusikiliza shauri lenye hoja za kikatiba. Na akaendelea kusema kwamba pamoja na kwamba kuna hoja zingine ambazo sio za kikatiba kabisa, lakini tutazisikiliza kwa sababu ni hoja ambazo zimeleta mvuto mkubwa katika jamii, lakini pia zina maslahi makubwa na maslahi mapana kwa jamii ya Tanzania. Sasa kwa wanasheria labda ndio wataona badala ya kutumia ile sheria ile inaitwa Basic Rights and Duties Enforcement Act, ile sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu rasmi wa kikatiba, mahakama imetumia mamlaka yake chini ya ibara ya 108 ibara ndogo ya pili. Manake mahakama imesema hapana, mimi sitaki kuwa mfinyu katika kutumia mamlaka yangu, ninatumia mamlaka yangu mapana kama ambavyo yameainishwa kwa mujibu wa katiba. Sasa hiki ni kitu cha msingi sana, ni kitu ambacho ni chanya, ni kitu kizuri kwa sababu katika miaka ya hivi karibuni ambavyo lazima labda hiki kitu nikiseme hapa, hasa wanasheria watakuwa wame note kwamba serikali imekuwa na mwenendo wa kupeleka sheria, kubadilisha sheria hasa ya Basic Rights and Duties Enforcement, kutaka kufinya mlango wa kuingia mahakamani. Sasa hiki ni kitu ambacho kwa kweli mahakama lazima ipongezwe, kwa sababu vinginevyo tungemia sheria hiyo, maana yake kuna vigezo vyake, na vigezo vile nafikiri mwaka 2019, 2020 hapa katikati vilifinywa sana na bunge. Serikali ilipeleka mapendekezo na vikafinywa sana na bunge. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha sasa ambacho kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuwapongeza wadau tu hawa, maana Alphonse Lusako pamoja na wenzake, lakini pia hata na upande wa serikali, kwa sababu awali serikali ilionyesha nia ya kuleta mapingamizi ya kisheria, lakini baada ya majadiliano, manake wadau na mahakama mara nyingine huwa wanakutana, na ndio mara nyingi wanakutana, wanajadili ni namna gani tutakwenda. Walikubaliana wakatoa yale mapingamizi, hivyo kesi hii ikaanza kusikilizwa kwa kutumia hoja za msingi. Sasa hebu tuende kwenye hoja ya kwanza ya msingi. Mahakama katika ukurasa wa 46 ilisema inapendekeza ianze na hoja swali namba 4 na swali namba 5 ni kuhusiana na mkataba au haya makubaliano, huu mkataba uliosainiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Imarati ya Dubai ni mkataba wa namna gani? Sasa ukisoma kwa makini, wanaanza kuchambua sheria ya mikataba ya Tanzania, lakini mwisho wa siku wanasema huu ni mkataba, lakini sio mkataba wa kawaida kama mikataba ya kawaida ambayo Bwana Ngwilimi na Bwana Simoni wataingia kuuziana kitu fulani au kutekeleza majukumu fulani. Wakasema kwanza, wanasema hii ni framework agreement, ni mkataba wa ujumla ambao unatengeneza msingi kwa ajili ya kuingia makubaliano au kuingia mikataba mingine. Hicho ni kitu cha kwanza. Wanarudia pia kusema huu ni mkataba wa kimataifa, sio mkataba ambao ni mkataba wa kawaida katika sheria za ndani ya nchi, ni mkataba wa kimataifa, na kwa hivyo huu mkataba ni mkataba ambao una Umeingiwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na hasa hasa wanazitaja zile, wanataja ule mkataba wa kimataifa wa Vienna kuhusiana na mikataba ya kimataifa. Lakini kuna mahali kwingine pia wanasema mkataba huu ni mkataba baina ya nchi mbili, ni bilateral investment agreement. Kwa hiyo wanarudia ni maneno yale yale. Kwa hiyo hoja mkataba ni makubaliano na nini, kama ambavyo zimekuwa zikikinzana sana na hasa wanasiasa na watu wengine, mwisho wa siku huu ni mkataba, na sifa yake kubwa ni kwamba unaanzisha mahusiano ya kisheria baina ya pande zote mbili zinazohusika, na kwamba mahusiano hayo ya kisheria yana nguvu za kisheria na yanatekelezeka, na kwamba yanatoa wajibu lakini pia yanatekelezeka. Maana yake yana create obligations wanasema, lakini pia ni enforceable na binding. Ingawa hapa katika hoja ya bindingness sioni sana mahakama ikizungumzia yani kwamba ni nini sasa nature hasa ya, ni nini hasa ya huu nature huu mkataba, kwamba IGA is a framework agreement. Lakini ukishasema kwamba is a framework agreement na kwamba ina mkataba huu au makubaliano haya yanazalisha wajibu katika pande zote mbili, wajibu wa kisheria, maana yake ni kwamba huu mkataba ni enforceable na unazifunga pande hizi mbili. Na labda hilo ni hoja kubwa ya kwanza ambayo mahakama iliijibu hiyo, katika maana katika ile hoja ya 4 na hoja ya 5 kwamba huu ni mkataba na ni mkataba wa namna gani. Sasa ukienda ukurasa wa 65 na kuendelea mpaka 73, wanajibu hoja kuhusiana na taarifa kwa umma. Je, lile swali nakumbuka tumelisoma hapa. Je, umma ulipewa taarifa na muda wa kutosha kushiriki katika mchakato huu, kutoa maoni kabla ya bunge halijatoa maamuzi kuhusiana na azimio lake la kuidhinisha mkataba huu? Sasa kwa kifupi, kitu ambacho kinajitokeza katika huu mkataba, na ndio ambayo nilikuwa nazungumza kwamba si sahihi sana kusema kwamba hoja zote zilitupiliwa mbali, sio sahihi. Mahakama katika kurasa kadhaa, katika hizo kurasa nilizosema 65, 66, 67 na hata mpaka ukurasa wa 73 na kuendelea, mahakama inasema hiyo siku moja iliyotolewa na bunge haikuwa sahihi. Ulikuwa ni muda mfinyu, huo muda ulikuwa hautoshi, na hata katika mazingira yake hapakuwa na uharaka, emergency. Jaji anatumia lugha anasema wajibu shauri hawakuelezea kama kulikuwa kuna uharaka wa kiasi hicho wa kuhakikisha kwamba wa kulazimisha kwamba notice, taarifa itolewe leo na kesho hoja ziwe zimeshapokelewa na siku inayofuata au siku zilizofuatia bunge liweze kutoa maamuzi makubwa makubwa kama haya. Sasa hilo ni swala la msingi sana. Mahakama imejikita hapo kuelezea. Labda nilikuwa natafuta kuna kipengele hapa wanasema ukurasa wa 63 wanasema kwa lugha ya Kimombo, naomba nitatafsiri kwa namna ambavyo naona ni sahihi.
that so critical is the question of participation that in some jurisdiction this requirement is a constitutional right enshrined in the constitutions. Kwamba swala la ushiriki wa umma katika masuala kama haya katika nchi nyingine ni swala la kikatiba, lakini katika miaka ya hivi karibuni, lakini sio miaka ya hivi karibuni, yani tangu kuanza kwa demokrasia ya vyama vingi na hasa kuanza demokrasia hii ya vyama vingi, lakini pia utawala bora, bunge tumeona limekuwa likitii kanuni hii ya ushirikishwaji wa umma katika kutoa maoni katika masuala muhimu yanayohusu mustakabali wa nchi. Kwa hiyo pamoja na kwamba sasa labda kwenye katiba yetu halijaandikwa, lakini hata kwenye sheria yetu, kwenye practice, kwenye mila na desturi ambazo sasa hivi zimeanza kujengeka, ni kitu ambacho kinakuwa ni cha msingi sana. Sasa baada ya kusema haya, ni kwa samahani, ndugu Simoni,
Shida, kuna shida.
wanasema hivi: while nobody would tell with any semblance of mathematical precision that elongated time frame for solicitation of views would draw attention of more than 72 respondents who turned up, and whereas quantity of respondents would not guarantee quality of views from the public. Sasa hapa ndio kitu swala la msingi. There is no denying that this constrained time frame denied or limited the opportunity for wider participation. Kwamba pamoja na kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kusema kwa usahihi na kimahesabu kabisa 2 kujumlisha 2 ni 4, kwamba muda hata kama ungetolewa muda mkubwa wa kutosha, basi watu wangeongezeka kutoa maoni zaidi ya hao 72 ambao wametoa, au ubora na tija ya hoja zilizotolewa. Lakini hapa ndipo anaposema, na naomba nisisitize, kuna ubishi kwamba this constrained time frame, muda huu mfinyu, denied and limited, ulinyima nafasi kwa umma kushiriki katika kutoa maoni. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi sana. Sasa na wanaendelea pale kusema kwamba mkataba wa namna hii ni muhimu, na kwamba swala kama hili lilikuwa halina uharaka wa namna hiyo, na hata hao wadau wa upande wa pili hawakueleza ni urgency. Huu mkataba ulikuwa a matter of urgency, kufinya muda namna hiyo. Sasa hilo ni swala la msingi. Na sasa labda kitu cha kustajabisha ambacho mimi pia nimekiona, ambacho ndicho ni ilikuwa ni hoja. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mahakama ilikubali muda ulikuwa ni mfinyu na uliminywa na kulikuwa hakuna sababu yoyote ya uharaka, lakini wakajiuliza swali jongezi kwamba je, mamlaka ya bunge katika kutenda shughuli zake yanaanzia wapi na yanaishia wapi? Sasa hapa mimi nina maoni yangu tofauti na maamuzi ya mahakama. Mahakama inasema bunge liko huru kwa mujibu wa sheria yake ya kuendesha shughuli zake, lakini pia zile kanuni za bunge kuendesha shughuli zake kama yenyewe inavyoona inafaa. Je, ni sahihi? Uamuzi wa mahakama huu mimi kama wakili na mwanasheria na uheshimu, lakini mimi naona kidogo kama vile umepelea. Sio kidogo, umepelea sana. Kwa sababu kama mahakama ingejielekeza kuangalia maamuzi yake mengine ya nyuma, kwa mfano sina hasa citation maalum, lakini hii ilikuwa ni kesi nyingine pia. Kulikuwa kuna shauri lingine liliwahi kuja miaka ya nyuma ambalo liliamuliwa na mahakama kama hii, lilihusiana na mwenendo wa bunge. Ni lile ambalo lilikuwa ni maarufu, sisi watu tunaliita ile kesi ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda, pale alipokuwa akiulizwa maswali katika shughuli za maswali na majibu bungeni. Kuna mahali alipotoka na akasema wapigwe tu, wapigwe tu. Kwa hiyo kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Chama cha Mawakili wa Tanganyika kikapeleka kesi ya kikatiba kusema kwamba bunge lilipaswa kufuta ile kauli ya Mheshimiwa Mizengo Pinda kwamba watu wanaoleta vurugu ambao hawatii sheria wapigwe tu.
Naam,
Kwamba katika hukumu hii mahakama inakubaliana na hoja za waleta shauri kwamba muda uliotolewa na bunge ulikuwa mfinyu, na kwamba wale waliojibu shauri hawakutoa ushahidi kuelezea ni kama kulikuwa kuna haja ya uharaka kiasi hicho.
ndio.
Nafikiri ni swala ambalo kwa lugha ya Kimombo wanapenda kulisema kama kulikuwa kuna any emergency. Kwa hiyo hilo swala kimsingi mahakama inakubaliana nalo, lakini je, katika kuijibu hoja yenyewe mahakama ilienda mbali zaidi ikasema hebu tuangalie mamlaka ya bunge katika kuendesha shughuli zake. Sasa hapo ndo nikawa nasema kwa maoni yangu mimi sikubaliani sana na hukumu hii katika kipengele hiki, pale ambapo wao wakatoa rejea mbalimbali wakasema kwa mujibu wa sheria yao wanazo privilege, wanazo haki, wanazo kinga, wanaweza wakaendesha shughuli zao vyenye.
Ndio.
Je, hivyo ndivyo sheria ya nchi yetu inavyosema? Kwa maoni yangu sio sahihi. Ndio nikasema kama waheshimiwa majaji wangerejea uamuzi wa mahakama yao hiyo hiyo katika shauri lile ambalo sisi huwa tunapenda kuliita shauri la Mizengo Pinda la Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati ule Mizengo Pinda, alimaarufu wapigwe tu, kwamba katika shughuli za bunge za kawaida Mheshimiwa Waziri Mkuu aliulizwa swali kwamba imetokea swala hili la watu ambapo hawatii sheria wanapigwa, wewe maoni yako ni nini? Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Waziri alisema hakuna namna nyingine, usipotii sheria wapigwe tu. Sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia Chama cha Mawakili cha Tanganyika kama vyombo vya umma kisheria vikapeleka shauri mahakamani. Pamoja na mambo mengine, hoja hiyo iliulizwa, je, bunge linaweza likajifanyia mambo yake tu shaglabagla? Je, bunge liko juu ya sheria? Na ndio walirejea, ukiangalia hukumu hiyo, walirejea ibara ya 100. Hawakutaka kusema maneno mengi majaji katika kesi hiyo. Walinukuu kipengele ibara ya 100 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema kutakuwa na uhuru wa mawazo, majadiliano na utaratibu katika bunge, na uhuru wa huo hautavunjwa na kadhalika. Lakini wakasema bila kuathiri katiba hii au masharti ya sheria nyingine yoyote inayohusika, mbunge yoyote hatashtakiwa au kufunguliwa shauri la madai mahakamani kutokana na jambo lolote alilolisema au kulifanya ndani ya bunge au alilolileta bungeni kwa njia ya maombi, mswada, hoja au vinginevyo. Sasa hii ni kinga, lakini ukiangalia hii kinga sio absolute, sio kinga iliyo ya mwisho, yani kwamba hakuna. Inaanza na aya inasema bila kuathiri katiba hii. Maana yake ni kwamba bunge linafungwa na masharti ya katiba au masharti ya sheria nyingine yoyote inayohusika. Na wakaendelea kusema kwa hivyo bunge Haliwezi likajifanyia mambo yake. Pengine majaji walishatoa uamuzi, lakini wangeona hiyo busara ya kuangalia hiyo hoja. Sasa hoja nyingine ilikuwa ni ipi? Hoja nyingine ambayo ni ya msingi ni kuhusiana na ubora, na mimi naita ubora na umaridadi wa mkataba wenyewe. Kusema kweli, mimi kama wakili, kama mwanasheria ambaye nimefanya kazi sasa za sheria takriban nakaribia miaka 30 sasa, miaka 20 na 20 na, lakini kama wakili pia kwa zaidi ya miaka ya karibia 20 na kitu, lakini pia nikifanya kazi pia kuhusiana na mikataba mbalimbali ikiwemo mikataba ya kimataifa. Limekuwepo lalamiko kubwa kuhusiana na umaridadi, ubora na ustadi wa namna jinsi huu mkataba ulivyoandikwa, na hasa pale unapopelekea kufifisha maslahi ya nchi. Sasa hii utaiona katika ukurasa wa 75. Pamoja na kwamba hoja na swali lilijibiwa tofauti, lakini katika kutafakari mahakama ilisema nini, na pengine hili ni swala la msingi sana ambalo pengine wadau mbalimbali, serikali, mwanasheria mkuu wa serikali, waandishi wa mikataba kule wizarani walitilie maanani. Mahakama haijasema huo mkataba ni mzuri kwa kiasi hicho, hapana. Labda ngoja ni Bwana Simoni niende katika ukurasa wa 75 ni tusome kwa pamoja, na labda na wenzetu katika umma wata hoja hapa. Jaji alikuwa anajadili mgongano kati ya huu mkataba na sheria, zile sheria za ulinzi wa rasilimali za taifa, kwamba sheria itakayotumika ni sheria ya Uingereza. Kukitokea mabishano, ukitokea mgogoro utakwenda sijui nchi gani na vitu gani. Sheria ile kifungu cha 11 cha sheria namba 5 ya mwaka 2017, sheria ya ulinzi wa rasilimali za taifa inakataza. Sasa huu mgongano mahakama inakiri bayana, inasema kwamba as we consider this to be anomalous, kama tunavyoona hii kuwa ni dosari, yani hiyo ni dosari ya uandishi, we take the view that a better drafting, tuna maoni kwamba au tunachukua msimamo kwamba uandishi bora, better, unapotumia Kiingereza good, better au best, maana yake huu uliotumika, uandishi huu wa mkataba huu haukuwa better. Na wanasema we take the view that a better drafting would rectify this misstep and align it with what would work better. Nafikiri hii ni Mheshimiwa Kaka Simoni, ni swala la msingi sana hapa. Na wanaendelea kusema ukitilia maanani, taking into account that host government agreements will constitute terms and conditions which will touch on the national resources. Kwa hiyo ukiogelea ukachupa ndani zaidi, unaona majaji wanasema hapa huu uandishi wa huu mkataba huu, ambao pia ni maoni yangu, nafikiri pia ni maoni ya watu walio wengi, lakini pia katika masuala ya uandishi wa sheria, labda sisi kama mawakili wanasheria tunaofanya kazi katika sehemu mbalimbali, ni sehemu ambayo tunaendelea kujifunza, ni sehemu ambayo tunatakiwa kukiri, kuwa na maadili ya kukiri.
Kwamba hapa kulikuwa kidogo kuna kadosari. Na mahakama sasa, na kitu cha muhimu zaidi anasema there is also an avenue, pia kuna nafasi kwa mujibu wa ibara ya 24 ya mkataba huu kwamba parties, state parties, kwamba walioingia mkataba huu wanaweza wakaja na marekebisho, wanasema addendum, to address matters which were not sufficiently addressed or new matters that are necessary. Mimi kwa maoni yangu sisomi tu mwisho wa hukumu pale kwamba bwana, shauri hili lilikuwa tasa ya hoja za msingi au tasa wa kuzaa matunda. Kwa hiyo mimi naichukulia katika mtazamo wa kali sana, ingawa mwisho wa siku wanajiuliza, wanasema je, dosari hii itupelekee sisi mahakama kuutangaza mkataba huu kuwa ni batili na tuufute? Wanasema hapana, kwa sababu huu ni mkataba. Sasa labda pengine hapo ninakubaliana nao. Sasa kuna hoja nyingine ya msingi utaikuta katika ukurasa wa 79 ambayo mahakama inajaribu kuangalia kwamba je, mkataba huu unafifisha mamlaka ya dola, ile the sovereignty au the sovereign power, mamlaka ya dola, uhuru wake na mamlaka yake ya kutekeleza majukumu yake katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu utaangalia labda kwa kuwafahamisha watazamaji wetu ni kwamba katika mashauri kama haya wanaoanza kuzungumza mara nyingi ni wale waleta shauri, lakini baadaye wanajibu wale wanaojibu, lakini wale walioanza kuzungumza ambao ni waleta mashauri huwa wanapewa nafasi inaitwa rejoinder ya kujibu tena hoja zilizotolewa na hao wajibu shauri. Sasa mawakili hapa bwana Mheshimiwa Mwabukusi yule Ngatumba walileta hoja kuhusiana na kwamba mkataba huu ukiuangalia, na hasa kuna ibara ile nafikiri ya 23 inafifisha mamlaka ya dola, yani ni sawasawa na serikali imesarenda, imetoa mamlaka yake ambayo haipaswi kuyaachia. Sasa mahakama inajibu inasema sio sahihi kusema namna hiyo kwa sababu mkataba huu ni framework agreement kama tulivyozungumza, ni mkataba wa unaotengeneza msingi ambao mikataba mingine itakuja kutoa ile maelezo zaidi kuhusiana na majukumu, wajibu na haki za pande zote mbili. Sasa hapo ndo linakuja swala la mkataba huu hauna muda. Sasa hapa mahakama utaiona ilijibu hoja hii katika ukurasa wa 82, 83 mpaka 86. Wadau wetu wanaweza wakaenda wakaangalia hapo. Wao hawakubaliani na hoja ya wadaawa walioleta shauri. Wanasema kwamba mkataba huu mikataba itakayofuata ndio italeta muda. Sasa mimi kama mtaalamu wa sheria kuhusiana na swala la muda, ukomo, lakini pia kuhusiana na swala la kipengele cha kutokea kwamba mkataba huu unaifunga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kukoma, ni swali ambalo kidogo lina ukakasi, kwa sababu tunaona tumeandika mikataba mingi, mikataba yote iliyoandikwa vizuri mara nyingi ni lazima izingatie ukomo, muda wa mkataba. Naweza nikakubaliana kuhusiana na kama ni framework agreement, lakini basi ingesema yenyewe, kwa sababu mkataba unatakiwa ujitetee wenyewe, ingeweza kasema mkataba huu mikataba inayokuja itatoa ukomo, lakini hilo halipo. Labda ndio hiyo maoni ya majaji kwamba wanaweza wakafanya marekebisho, wanaweza wakafanya, lakini sehemu ya kutokea sikubaliani kabisa na hoja na mtazamo waliochukua majaji kwamba si kweli kwamba hakuna sehemu ya kutokea. Hapana, kwa sababu wao wanasema mfano ukurasa wa 84, it is unfortunate the counsel for both parties, yana maana mawakili wa pande zote mbili hawakujikita kutuelezea kwa makini kuhusiana na swala hilo la ukomo na sehemu ya kutokea. Anatumia lugha ya picha, anasema the economic nature of the council submission, yani kwamba mawakili wamekuwa kidogo wanyimi au wamekuwa wachumi sana, wamekuwa mabahili wa kutupa sisi hoja, lakini katika sasa wanatumia kama wanasema ni compromise, ni tafsiri. Mimi nasema ni tafsiri, sikubaliani nao kwa sababu mkataba lazima ujisemee wenyewe. Wanasema katika kile kipengele cha migogoro kiko wazi, kinasema ukitokea mgogoro parties watakwenda, wahusika watakwenda katika utatuzi wa migogoro chini ya zile kanuni za UNCITRAL Arbitration Rules. Sasa hapa naona napo kuna kama kaukakasi kidogo. Mara nyingi ibara inayohusu mgogoro na namna gani walioingia mkataba watatatua migogoro sio kimsingi, hata tunavyowafundisha wanafunzi wa sheria, kimsingi sio kipengele kinachohusu ukomo na wala sio kipengele kinachohusu ni namna gani walioingia mkataba wanaweza kwa ridhaa yao wao wenyewe wakaamua kutoka katika mkataba huu. Lakini unaiona sasa hiyo katika ukurasa wa 84 wanasema ibara ndogo ya 4 ya ibara ya 20 ya makubaliano haya wanasema it is intended to satisfy the requirement of UNCITRAL arbitration rules which the parties chose to utilize in case of a dispute. Sasa hapo kidogo naona kuna ukakasi hapo. Ni uamuzi wa mahakama sawa, lakini sioni kama unasaidia sana katika tasnia ya sheria katika maana ya kuwa na mikataba iliyo bora. Na swala hili la mikataba ya hovyo ni swala ambalo sisi wanasheria tumelalamikiwa sana. Maanake ni wanasheria katika maana ya mawakili lakini pia mawakili wa serikali, wanasheria wengine wanaofanya kazi katika taasisi za serikali, kwamba unapoandika mkataba wowote ule ni lazima utilie na uzingatie kulinda maslahi ya upande ambao unauandikia mkataba. Sasa mimi hili sioni kama ni, ingawa mwisho wa siku mahakama wamesema hiyo sio hoja ya msingi ambayo wao wangeweza kubatilisha mkataba huu. Na mwisho wa siku sasa pale katika ukurasa wa mwisho wanasema hatuoni kama hii ni hoja ya kubatilisha mkataba. Sasa hoja kubwa ambayo labda pengine nataka nizungumze katika namna ya kipekee, majaji katika hukumu hii wamejaribu kwa namna fulani kueleza kwamba mkataba huu ni mkataba, kwanza ni framework agreement, ni mkataba wa msingi, lakini ni mkataba wa kimataifa baina ya nchi mbili, na kwa hiyo haufungwi sana na sheria za ndani. Sidhani kama hiyo hoja kisheria ni sahihi sana. Inaweza kuwa na usahihi wake, lakini sio sahihi sana, kwa sababu sio katika mazingira yote mkataba wa kimataifa unafunga moja kwa moja sheria za kutumika kwa sheria za nchi.
Sasa hoja iliyopo hapa ni hizi sheria mbili, sheria hizi za ulinzi wa rasilimali za nchi. Utazikumbuka hizi sheria Bwana Simoni, mwaka 2017 zililetwa kwa hati ya dharura bungeni zikapitishwa. Sasa ile sheria namba 5 labda tuiangalie kwa makini. Mimi kwa maoni yangu kama mwanasheria, sheria hii sio sheria ya kawaida, sio sheria kama sheria hizi zingine za kawaida. Kwa sababu gani? Kwanza, inahusiana na swala la rasilimali za nchi. Swala la ulinzi na uendelezaji wa rasilimali za nchi ni swala la kikatiba. Kwa hiyo ni sheria ambayo inatokana na swala la kikatiba moja kwa moja. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, nyongeza katika sheria hii imeweka azimio la Umoja wa Mataifa ambao ni mkataba wa kimataifa. Kwa hiyo huwezi ukaichukulia sheria hii kwa sababu sheria yenyewe imeweka ile azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1900 na nafikiri na 58 au na 60 na kitu, ambalo linazungumzia kuhusiana na haki ya self determination, haki ya uhuru, lakini pia haki ya msingi ya mamlaka ya dola kuhusiana na ulinzi na matumizi ya rasilimali zake. Na pengine labda hii ni nje ya hii hukumu, ndio maana utaona hata serikali, kwa sababu kuna kisheria, labda kuna wanasheria wenye akili sana wameliona hili, ndio maana wanataka kuibadilisha hii sheria. Kuna mswada umepelekwa bungeni, waende wakaseme pamoja na sheria hii tunaibadilisha, mikataba ya namna hii itakuwa. Lakini kama hoja ya mahakama ya kusema kwamba hii ni international agreement subject to the Vienna Convention, kwamba huu ni mkataba wa kimataifa na kwamba haufungwi sana na sheria za ndani za nchi, basi hoja hii inapaswa kuzingatia nyongeza ya sheria hii ambayo nafikiri hata mawakili wa pande zote mbili hawakuizingatia, ingawa wametoa hoja kwamba kuna hii sheria ni sheria mama, ni sheria nzuri, inalinda ulinzi wa rasilimali zetu, lakini hawakujielekeza katika kudodosa hilo swala. Swali langu ambalo ningeweza kuuliza ni je, Tanzania inaweza ikabadili au ikajinyima haki ambazo zimetolewa na mkataba wa kimataifa ambayo Tanzania imesaini au ina ambayo Tanzania ni sehemu ya huo mkataba? Maanake ni chata ya nani? Ni mkataba wa Umoja wa Mataifa pamoja na maamuzi ya mabaraza ya Umoja wa Mataifa. Sasa labda hili kwa faida ya watazamaji wetu, swala hili la ulinzi wa rasilimali za nchi ni swala ambalo lilipiganiwa sana miaka ya 1950 mpaka mwaka 1960. Utaona hoja ya kwanza ilitolewa mwaka 1952, ikarudiwa mwaka 1954, inakataliwa, rekebisha 58, na hatimaye ikafikiwa azimio hilo. Sasa azimio hili ni azimio la msingi sana la kuliangalia, pamoja na kwamba mahakama inasema hapana, hoja ya waleta shauri kidogo iko mbali na sisi kutushawishi kubatilisha mkataba huu. Lakini mimi kinachonipa nguvu na kunifurahisha ni kwamba ni pale wanasema mkataba huu una dosari na hizo dosari kuna nafasi ya kuzirekebisha. Sasa serikali sikivu nafikiri inaweza ikafanya na mamlaka husika zinaweza zikaangalia hiyo. Sasa hapo na Mheshimiwa Simon, mimi nilikuwa naomba nimalize uchambuzi wangu wa huu mkataba, lakini fundisho ambalo tunalipata hapa ni kwamba masuala nyeti, masuala yanayohusu maslahi mapana ya nchi ni masuala ambayo yanatuhusu sisi sote katika nafasi zetu zozote katika jamii, kama raia, kama watumishi wa umma, kama mawakili na kadhalika na kadhalika. Ni vitu ambavyo sidhani kama vinaleta tija sana kuleta ushabiki na nini na madoido yale ya upotoshaji mwingine wa nani wa makusudi. Kwa hivyo nafikiri hili tungeweza kulizingatia kwa sababu sera kuu ya nchi yetu ni nini? Tangu mwaka 1992 sera kuu ya nchi yetu kuhusiana na rasilimali za nchi, kwa mfano labda nizungumzie kuhusiana na ubinafsishaji na uwekezaji ambako ni swala la kisheria pia. Imekuwa ni kwamba tunakubaliana na ubinafsishaji, lakini pia tunakubaliana na uwekezaji kama mbinu ya mkakati katika ubinafsishaji. Sasa ninavyosema hivi, ninasema hivi kwa makusudi kwa sababu utaona ukifuatilia mjadala wa bunge ule wa tarehe 10, katika ile mjadala ule katika ukurasa wa 53 kama sikosei na 54, pale ambapo Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo alikuwa anamalizia hoja yake, alizungumza na kwa hiyo wananchi na paraphrase nasema, na kwa hiyo wananchi hawalalamikii ubinafsishaji ila wanalalamikia namna ya ubora wa mikataba. Nafikiri watu wakifanya rejea wataenda kuangalia. Mara moja spika akamuingilia akamwambia, rekebisha, sio ubinafsishaji, ni uwekezaji. Basi akarekebisha pale. Sasa kwa sababu mbalimbali, labda pengine za kisiasa na za ushabiki, kuna hilo swala kwamba labda ukizungumza ubinafsishaji inakuwa kama vile unauza rasilimali za nchi. Lakini ukweli ni kwamba sera za serikali inayotawala na nyaraka zake zipo. Kwa mfano, sera ya Chama cha Mapinduzi, sera za uchumi za Chama cha Mapinduzi iko wazi, inasema tutafanya ubinafsishaji katika namna mbalimbali ili kusudi tuweze kuvutia uwekezaji na kulinda maslahi ya hawa watu wanaokuja kuwekeza mitaji yao. Sasa likiwa swala la kisiasa, kila mtu anaanza kukimbia. Sasa hivi ukizungumza ubinafsishaji unakuwa kama vile umekosea, lakini maana yake ni kwamba labda kama ili neno ubinafsishaji inakuwa sio zuri sana, lakini nafikiri hoja ya msingi ni hiyo kwamba tunapovutia mitaji ya watu binafsi au mitaji ya watu wengine, maanake serikali, makampuni, watu binafsi wa ndani, wa nje, na waje kuwekeza katika rasilimali za nchi, ni lazima tuangalie tu maslahi ya nchi, lakini pia tuyaweke katika mizania pia ya kulinda maslahi yao. Na kulinda maslahi yao ni pamoja na kuhakikisha hatufifishi maslahi ya nchi. Hatumuonei mwekezaji, lakini kwa wakati huo huo hatufifishi maslahi ya nchi. Kitu gani sasa kinaweza kikatokea?
Naam.
Sasa mimi kwa maoni yangu na uzoefu wangu katika masuala nyeti kama haya ambayo yanaleta hoja za ubishani kubwa katika maslahi mapana ya umma, ya nchi, mimi huwa napenda masuala kama haya yaende mpaka ile mahakama ya ukomo. Sasa tumesikia katika vyombo vya habari wadaawa hawa wanatarajia kukata rufaa, labda pengine itakuwa ni nafasi pia nzuri ya mahakama ya ukomo, mahakama ya upeo ya juu kabisa, mahakama yetu ya rufani kulisikiliza swala hili na kudadisi na kutoa misimamo ya kisheria na miongozo kama ambavyo imetoa katika mashauri mengine huko nyuma mbalimbali kuhusiana na swala hili, na sio kwa upande mmoja tu, hata mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali kama anaona kuna sehemu ambapo kuna maelezo au kuna mitazamo ambayo waheshimiwa majaji wa mahakama kuu wameitoa ambayo itatengeneza kanuni, inatengeneza precedent ambayo si njema, Labda na yeye pia akate rufaa, ili kusudi tunatengeneza kanuni za kuongoza na za kuendesha nchi yetu. Mheshimiwa, mimi naomba nikushukuru sana. Nilikuwa nataka tu kutoa maoni hayo kwamba nitapenda, nitafurahi kuona kama kweli swala litaenda mahakama ya rufaa, labda na mahakama ya rufaa iite pia na magwiji, sio wadaawa tu peke yake na mawakili wao, hata magwiji wengine pia kutoa maoni kuhusiana na masuala mbalimbali, ambapo nchi itaendelea kujifunza na wataalamu wetu wataendelea kujifunza kuhusiana na masuala muhimu kama haya. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.